Diva hawezi kuongezewa mshahara pale Wasafi ni maneno ya Maimartha Jesse, ambapo ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo Diva the Boss hawezi kuongezewa mshahara pale Wasafi, ambapo anadai kwamba Diva the Boss hawezi kuongezewa mshahara kwa sauti gani aliyokuwa nayo, hawezi kupewa gari, atabaki nalo lile lile alilopewa. Namuomba Diamond Platnumz amuongezee muda kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Aliweza kuzungumza Maimartha Jesse, ambapo Maimartha Jesse aliweza kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kilitokea baina yake pamoja na Diva the Boss, ambapo Maimartha Jesse amesema kwamba Diva the Boss kitu ambacho hawezi kutokea ni pamoja na kuongezewa mshahara kunako kituo chake, ambapo alidai kwamba hata Diamond asimuongezee, asipewe gari jingine, abaki nalo hilo hilo ambalo alipewa siku za nyuma, huku akimtaka Diamond Platnumz aweze kumuongezea muda wa kufanya kazi kutoka kuishia saa 9 mpaka ishia saa 11 asubuhi, kwa kuwa hamna kitu cha maana ambacho anakifanya. Kwanza kitu anachokifanya, anachukua picha za watu maarufu anawadhalilisha na kuwasema vibaya, huku akiwa anawasema vibaya watu wenye majina maarufu na kuwakejeli. Hivyo hana kazi yote ambayo anaifanya zaidi ya kuwadhalilisha watu maarufu, hivyo hana sifa kuweza kuongezewa mshahara. Kwanza aongezewe mshahara kwa sauti gani? Ambapo ikumbuke kwamba Diva the Boss ndiye anaaminika kwamba ni mtu mwenye sauti ya kimahaba zaidi kwa hapa Tanzania na mtu ambaye anatangaza vipindi vya kimapenzi vya usiku, ambaye ana sauti ya kuvutia kuliko wengine wote. Lakini kwa mjibu wa Maimartha Jesse amedai kwamba hana sauti yoyote ambayo inaweza kumuongezea mshahara, lakini baadaye Diva the Boss akaweza kumjibu Maimartha Jesse, lakini huko mtandaoni saizi hakunogi kabisa na kila mmoja anaanika hadharani ya mwenzake. Kwa mjibu wa Maimartha Jesse anadai kwamba hawezi kupewa gari jingine, atabaki nalo lile lile kwa kuwa kitu anachokifanya anafanya kazi ya kudhalilisha watu tu ambao wana majina makubwa hapa Tanzania kwa kuwaweka katika mitandao yake ya kijamii.